Neno hili lilikuwa linatumika na wazee wetu, lilikuwa linatumika na wazee wetu wakati wa inda na mathathi, maana kwamba ni jadi na asili. Wakati wazee wanapoenda kupeleka maombi ya kutaka kumwoa binti, wanaweza kuelezea wakasema kuwa yule msichana mwa fulani ni baidhati, maana kwamba baidhati ni msichana mrembo halafu ni mweupe sana kabisa. Kwa hiyo sasa hebu tuandalie mahali kubwa kubwa, tuandalie mahali kubwa kubwa sasa. Sasa ukimkuta baidhati na ukamwongezea sifa akawa hasanati. Hasanati ni mtu ambaye anatenda matendo mazuri sana kabisa. Ukampa sifa nyingine ya kidosho. Kidosho ni mwanamke anayependa kujipamba, mapambo mengi sana kabisa, tunamuita kidosho, na kuvaa mavazi yale ya kupendeza. Huyo ndiye tunamuita kidosho. Anajiweka bolonki, naweka bizimu, ndiyo naweka bizimu. Basi huyo ndiye anayeitwa kidosho. Basi ukimtazama yule hivi ukamwona, utaona kuwa ni mzuri sana. Mzuri ndio tunasema ni mbeja mwenye umbeja. Mbeja mwenye umbeja, hiyo ina maana kwamba ni msichana mrembo sana. Hao ni adimu sana, wanakuwa ni adimu sasa hivi, huwezi kuwatambua. Wenye sifa za baidhati, hasanati, tena ni jamala na insafu. Jamala yani ni matendo mazuri. Insafu ni kuwa na haki. Huwezi kuwatambua watu ambao wana jamala na insafu sasa hivi. Utampata wapi huyo? Utampata wapi huyo msichana ambaye ni ana tabia tofauti by that? Maana kwamba tumesema kuwa ana tabia nzuri ni hasanati. Hasanati yani matendo mazuri. Tena ni jamala. Jamala ni sifa nzuri, na insafu, insafu kuwa na haki. Ni adhimu sana kuwatambua sasa hivi kabisa. Yule ambaye amejaa insafu na amejaa jamani, hawezi kabisa, hawezi kumtambua. Siku hizi utamuona baidhati, lakini tabia zako sio njema na mavazi yake si mavazi ya kupendeza, yaani mavazi ndembe ndembe. Mavazi ndembe ndembe ni yale mavazi yanayoonyesha hasa vile ambavyo havifaa kuonyeshwa. Yale mavazi laini. Hawa wanaovaa mavazi ndembe ndembe na chuga ndevu wakaona chuga ndevu nao wanapata tabu sana kabisa, kwa sababu macho yao ni dhaifu.
Kwa sababu
Macho yao ni dhaifu, Ni dhaifu sana kabisa.
dhaifu.
Wale chuga ndevu macho yao ni dhaifu. Wakiwatazama wasichana ambao wanavaa mavazi ndembe ndembe, miili yao italeta tafulani tafulani na vurumai tafulani na vuma, na nini?
Wizina mwana.
Miili yao ikaleta vurumai na tafulani, kwa kuwa miili yao, miili ya wachunga ndevu wa kisasa ni dhaifu sana kabisa. Lakini hilo silo lengo kuu ambayo ninataka kuli. Hapana. Hapana.